Lazima nipendeze. Unajua mwanamke akiachana na mwanaume wake lazima apendeze. Unataka uachane na mtu ukuwa umechakaa, aseme ah, nimemwacha mimi ndo nilikuwa namtunza amechakaa.
Ngoja Mama Rabiat, kabla hatujaenda mbali, watu wanataka wajue, ina maana mmeachana wewe na Baba Rabiat?
Mbona muda tu tumeachana tena, ameshanipa talaka zangu zote tatu.
Eh? We. Sababu nini?
Sababu siwezi kuzungumzia sababu.
Kwamba umeshindwa kuvumilia au kitu gani?
Sababu siwezi kuzungumzia sababu ni nini.
Baada ya wewe kuachana na Baba Rabiat, nini ambacho kimefuata?
Mi baada ya kuachana na Baba Rabiat ikabidi nifuate maisha yangu, niendelee na biashara zangu, nimlee mtoto wangu, unaona? Kwa sababu hata nilivyokuwa na mwanaume yule, unajua alikuwa anisaidii chochote. Mimi ndo nilikuwa nafanya kazi zangu, natafuta pesa ya kula, pesa mbili tatu natafuta napata, ndo namsomesha mtoto wangu, najilisha mimi mwenyewe. Ye mwanaume akipata pesa kwa mambo yake. Kuna vitu siwezi kuviongea, unajua hata yani sijui nikwambiaje, mtu tuyache tu. Tuyache.
Nini sasa malengo yako? Una mpango tena kuenda kumtafuta mwanamume mwingine au ndo unabaki hivi hivi?
Mimi kumtafuta mwanaume mwingine tayari nishampata
Ushampata mwanamume mwingine? Yaani Baba Rabiat au mwanamume mwingine yupi?
mwanaume mwingine. Achana na Baba Rabiat, usimzungumzie Baba Rabiat.
Nani?
Mimi namzungumzia mwanaume mwingine, mwanaume mrefu afu mweusi, amepanda na midevu kidogo. Unamjua namsemea nani?
Nani huyo?
Dotto Magari.
Ah bwana.
Hey. Mimi nipo razi niende hata kwa mganga, sijui Msumbiji, sijui Sumbawanga huko, nikatafute dawa huko. Dotto Magari awe wangu, akae hapa kwenye kiganja changu.
Kwani umempenda Dotto Magari?
Nimempenda hata tokea nikiwa na Baba Rabiat nilikuwa nikimwona hivi namfuatilia Instagram nini. No, kuna siku nikawa nimepitia pale Kinondoni pale, sijui ana ofisi yake kwa pale ya magari, nikamwona nikasema wa moyo ukawa umepasuka. Sema tu nikakuwa mke wa mtu, nikasema shindwa pepo, mimi mke wa mtu, shindwa ili pepo lishindwe. Lakini mtu alikuwa namfuatilia sana.
Sasa hizi taarifa unazozitoa hapa ni kwamba yeye baba ni Dotto Magari anafahamu au ndo kwanza unazitoa rasmi?
Hafahamu kama huku nje kuna mwanamke anampenda. Mimi nampenda Dotto Magari. Unajua nampenda? Hivi unaweza kuamini kuna siku nilikuwa na mume wangu Baba Rabiat kabla tujaachana. Unajua kuna siku nikiwa kwenye tendo la ndoa. Unajua kwanza niweke simu. Nikiwa na mume wangu Baba Rabiat kabla tujaachana, nikiwa kwenye tendo la ndoa. Ile wakati tunafanya mapenzi, nilikuwa navuta hisia kwa Dotto Magari. Unaweza kuamini? Niko na mume wangu wa ndoa, lakini navuta hisia kwa Dotto Magari.
Hivi kweli Dotto Magari akisikia hii itakuweje?
Akisikia itakuwa vizuri kwa sababu ajue mimi nampenda.
Unadhani utapata nafasi kwa Dotto Magari?
Kwa nini siwezi kupata nafasi?
Kwani yule ana mke yule?
Wewe ushaona kuna siku amefunga ndoa, Dotto Magari amefunga ndoa? Unajua kama unajua na mke, unajua kama ana mke? Lini umeshashuhudia ndoa yake?
Hajaonesha live, lakini yule pale hawezi kukosa mpenzi na ataona ajabu sana kuona wewe na umeona unampenda.
Mimi hata kama ameoa, hajaoa, yeye akae kujua mimi Jivan aka Mama Rabiat nampenda.
Mama Rabiat, umewekewa nini sasa mpaka unafikia hatua ya kuongea maneno kama haya?
Hajaniwekea chochote, ni upendo tu kutoka moyoni. Upendo wangu Dotto Magari.
Dotto Magari.
Navyomfeel hapa.
Ukikutana naye unahisi utafanyaje?
Kwanza sijui nitazimia. Mimi nakwambia sijui nitazimia.
Anasikia na anafuatilia hii video.
Yaani kama anavyonisikia, ajue mimi nampenda sana. Nampenda. Mimi nikiwa hata na uko na huyo alikuwaga ex wangu, nilikuwa tunavuta hisia kwa Dotto. Hisia zangu zote navuta kwa Dotto, nikichukua hisia kwa Dotto ndo natoka kwenye tendo la ndoa na mume wangu. Namaliza haja yangu.
Nini unamwahidi Dotto Magari ukikutana naye? Nini utafanya kitu gani?
Namwahidi mimi nitampenda. Nitampenda, nitamuonyesha upendo wa dhati. Na nitamheshimu, si nitaweza kumuonyesha dharau yoyote kama atanikubalia. Mapenzi nitakayomuonyesha hajawahi kuonyeshwa na mwanamke yoyote. Upendo nitakayompa Hajawahi kupewa na mwanamke yoyote upendo utakaompa.
Huenda inawezekana Dotto Magari akawa na wasiwasi kwamba pengine umeona labda magari yake yale ndio umeshawishika labda sasa ukasema kaamua kumpenda yule na kuachana na Baba Rabiat.
Magari yake mimi hajanishawishi kwa sababu hata mimi nina gari yangu na usafiri wangu. Kwa hiyo mimi eti tuseme kwamba magari yanatafutwa, pesa inatafutwa. Ndio maana hatulali usiku na mchana, tunakesha, tunasaka pesa. Kwa hiyo unaweza ukamwona mtu leo yupo chini, hana chochote, ila kesho huyo mtu ndo ukamkuta ni boss. Wewe ndo unaomba kazi kwake. Anaweza akakuwa leo yeye ana pesa na mali na kila kitu, lakini ya Mungu huwezi jua. Yeye mimi ni miaka ya huko mbele mimi ndo nikakuwa bosi wake.
Sasa yeye akifahamu kwamba wewe una mtoto, unadhani itakuwa rahisi sana kukupokea wewe ukiwa una mtoto?
Kwani yeye hana watoto? Yeye ana watoto. Mlete wako na mimi namleta wangu.
Kwa maana sasa unasema tumpelekee salamu Dotto Magari ya kwamba tayari kuna mtu ambaye anampenda na kazimia kabisa.
Ya, mfikishieni, nampenda sana. Yaani sijui nisemeje.
Hebu mpe maneno matamu hivi asikie Dotto Magari.
Hapana, maneno matamu nitamwambia siku nikionana na yeye. Lakini siwezi kusema maneno matamu eti kwenye hizi mambo za kamera kwenye hizi mamedia siwezi kusema.
Na mimi baada ya hapa nitamfuata Dotto Magari na kumwelezea hizi habari. Nini ambacho unanituma nikaseme sana sana ambacho ni cha kwanza kabisa?
Mwambie tu nampenda. Basi.
Na mtazamaji, huyo alikuwa ni Mama Rabiat ambaye tayari sasa ameshaachana na mume wake Baba Rabiat, lakini anasema sasa hivi hisia zake zimehamia kwa Dotto Magari.